Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih kama yuhibbu rabbuna wa yarda, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'd. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumswalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi wasallam, tukiendelea na darsa ambayo tulianza kama wiki tatu iliyopita kuhusiana na masail ya bid'a ndani ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani yale mambo Waislamu wanayafanya ambayo hakufundisha Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani, hakufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake zilizodhibiti katika usahihi wake, na wala hawakufanya maswahaba na wema waliotangulia. Tunafundisha hii kwa sababu Waislamu waweze kujiweka mbali na masaili ya bid'a, kwa sababu ikiwa mtu ataingia katika bid'a basi ataingia katika upotofu, na ukiingia katika upotofu kama anavyosema Mtume sallam, upotofu unampelekea mtu katika moto wa Jahannam. So hiyo tote tunapatiana nasaha kwa sababu ya kujiweka mbali na moto wa Jahannam na kujikurubisha karibu na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutaka radhi zake na vile vile kutaka pepo zake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Baqara, wa'allama Adama al-asmaa kullaha, na Allah subhanahu wa ta'ala alimfundisha Adam alayhi salatu wassalam majina ya kila kitu. Na miongoni mwa vitu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alimfundisha Adam alayhi salatu wassalam ni salamu. Salamu ambao tunasalimiana sasa hivi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii ilifundishwa kutoka kwa Nabii Adam alayhi salatu wassalam, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abu Huraira katika sahihi ya Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, na vile vile sahihi ya Imam Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Anasema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, baada ya Adam kuumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala alimtuma Adam alayhi salatu wassalam katika baadhi ya kikundi cha malaika waliokaa chini. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Adam alayhi salatu wassalam, nenda katika kikundi cha wale malaika waliokaa chini watolee salamu. Ukishawatolea salamu wale malaika, wakikutolea salamu, ile salamu ambao watakaokutolea wewe Adam alayhi salatu wassalam, basi salamu hii au salamu hizi ndio salamu itakayokuwa salamu yako na kizazi chako. So alienda Adam alayhi salatu wassalam, faqala assalamu alaykum, akaenda akawaamkia wale malaika akawatolea salamu, assalamu alaykum. Faqalu assalamu alayka wa rahmatullah, fazaduhu wa rahmatullah. Akaenda akawatolea salamu wale malaika, assalamu alaykum. Wale malaika wakamtolea salamu Adam alayhi salatu wassalam, assalamu alayka wa rahmatullah, wakazidisha wa rahmatullah. So hii ndio ilikuwa salamu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimfundisha. Baadhi ya vitu ambavyo Adam alayhi salatu wassalam alifundishwa na Allah subhanahu wa ta'ala ilikuwa ni salamu. Na vile vile imekuja katika hadithi ya Aisha radhiallahu anha ambayo ameipokea Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, na vile vile ameipokea Imam Al-Bukhari rahimahumullahu ta'ala. Anasema Aisha ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia, hakika ndio huyu Jibril anakutolea salamu. Basi Aisha naye akamtolea Jibril alayhi salatu wassalam, akamwambia wa alaykum salam wa akamtolea, akatoa salamu Aisha radhiallahu anhu akamtolea, radhiallahu anha akamtolea Jibril alayhi salatu wassalam, akamwamkia yani wa alayhi salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
So hii ndio salamu ambao imefundishwa kutoka ndani ya Qur'ani, na vile vile zimekuja adhila nyingi ndani ya Qur'ani na vile vile adhila nyingi ndani ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na masaili ya salamu. So hii ndio salamu ambao imeletwa na Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani, na vile vile imeletwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya hadithi zake zilizodhibiti katika usahihi wake. So baada ya kuangalia au baada ya kufundishana kuhusiana na masaili ya salamu, kitu ambacho tunakwenda kuzungumzia leo ni hapa kwa salamu. Kuna tabia ambayo Waislamu wako nayo inapofika kila siku ya Ijumaa, kila siku ya Ijumaa watu wanaamkiana kwa maamkizi. Utakuta hasatan inatumika kwa SMS au labda ukikutana na mtu atakusalimia hivyo. Kila Ijumaa Waislamu wamekuwa na ile tabia ya kuamkiana Jumaa Mubarak, Jumaa Karim, Jumaa Mabsut. Laysa hadha min sunna, hii sio katika sunna, haikudhibiti ndani ya Qur'ani, haikudhibiti ndani ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kitu ambacho Waislamu wameanzisha. So hii sio katika sunna, kila Ijumaa kuamkiana kwa kusema Jumaa Mubarak, Jumaa Karim, Jumaa Mabsut, haijadhibiti ndani ya Qur'ani wala ndani ya sunna. Kilichodhibiti ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hivi ndio Allah subhanahu wa ta'ala alifundisha. Lakini hii ya kuamkiana kila Ijumaa kwa status, utakuta mtu amepost kila inapofika Ijumaa, kila inapofika Ijumaa, Jumaa Mubarak kwa status. Muislamu atakutumia hiyo wiki yote mzima hajakusalimia, lakini inapofika Ijumaa, Jumaa Mubarak, Jumaa Karim, Jumaa Mabsut. Hii haijadhibiti ndani ya Qur'ani wala haijadhibiti ndani ya Sunna, wala hawakufanya maswahaba wala hawakufanya wema waliotangulia. So kuna zile vitu ambavyo Waislamu wanapaswa kufanya siku ya Ijumaa. Kuna zile sunna ambazo Waislamu wanapaswa kufanya siku ya Ijumaa, kama kuoga mapema, kukuja msikitini mapema, kusikiliza khutba. Hizi ndio vitu ambavyo watu wanapaswa kufanya siku ya Ijumaa, na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi siku ya Ijumaa, na kuomba dua baina asir na magharib. Hizi ndio zilizodhibiti ndani ya hadithi, na hivi ndio alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hii ingine ya kusalimiana Jumaa Mubarak, Jumaa Karim, Jumaa Mabsuti, hii haijadhibiti ndani ya Qur'ani wala ndani ya Sunna, wala hakufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hii ni bid'a, hii ni kitu ambayo imezuliwa ndani ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Tutamalizia na audio ya Sheikh Fauzan hafidhahullahu ta'ala. Aliweza kuulizwa swali kuhusiana na hii masaili ya kuamkiana kila Ijumaa, na akasema haina asili ndani ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na inakuwa ni uzushi ambao wazushi wanatumia hasatan katika simu zao. So wakati tunaleta kitu chochote hapa mbele ya mimbari hii, si ati tunatoa kwa akili yetu. Tumerudi ndani ya kitabu cha Allah, tumerudi ndani ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tumerudi kwa maulama, watu waliokuwa na elimu. Sisi ni watu ambao tunatafuta elimu, sisi bado ni wanafunzi. So ile kitu ambao tunaleta katika mimbari hii mbele yenu ni nasaha ambayo tunawapatia, na tumetoa hii nasaha ndani ya Qur'ani na ndani ya Sunna na kwa ahlul ilmi, watu waliokuwa na elimu zaidi. So insha Allah taala tutasikiliza hii audio ya Sheikh Fauzan hafidhahullah taala alipoulizwa kuhusiana na swali hii ya kuamkiana kila siku ya Ijumaa, ndo tujiweke mbali nayo.
رسالة أخرى وصلت من سائل يقول: ما حكم قول المسلم للمسلم جمعة مباركة في كل جمعة برسائل الجوال أو في المنتديات؟
هذا لا أصل له وهو بدعة، فلا يجوز التهنئة بيوم الجمعة، هذا لم يرد فيه شيء وليس من عمل السلف، فهو مبتدع. والمبتدعة يستغلون الآن الجوالات والإنترنتات على ما يذكرون، يستعملونها لترويج البدع بهذه الطريقة. نعم.
رسالة أخرى وصلت من سائل يقول: ما حكم قول المسلم للمسلم جمعة مباركة في كل جمعة برسائل الجوال أو في المنتديات؟
هذا لا أصل له وهو بدعة، فلا يجوز التهنئة بيوم الجمعة، هذا لم يرد فيه شيء وليس من عمل السلف، فهو مبتدع. والمبتدعة يستغلون الآن الجوالات والإنترنتات على ما يذكرون، يستعملونها لترويج البدع بهذه الطريقة. نعم. يستغلون الآن الجوالات والإنترنتات على ما يذكرون، يستعملونها لترويج البدع بهذه الطريقة. نعم.
So hiyo ni swali kutoka kwa Sheikh Fauzan hafidhahullahu taala, ni mwanachuoni mkubwa sana katika zama zetu hii wa Ahlus Sunna wal Jamaa. So tujiweke mbali na hii masaili ya kuamkiana kila Ijumaa. Wewe fanya ile taratibu ambayo imeletwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inapofika siku ya Ijumaa, mswalie Mtume sallam kwa wingi, oga mapema, kuja msikitini mapema, sikiliza khutba kwa kutulia. Inapofika baina asr na magharib, wewe omba dua ile kitu ambayo unataka. Hii masaili nyingine wachana nao. Wabillahi tawfik. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Ni Arqam Online TV, na hii Online TV tunajaribu kukuletea khutba za kila wiki, darsa za kila siku, na pia tu mawaidha tu, tuseme kama kuna muhadhara, kama kuna darsa na kama kuna khutba utazipokea hapa hapa kwa Arqam Online TV. Kumbuka support ama support us kwa kusubscribe kwa YouTube channel yetu Arqam Online TV, na pia utapata faida mingi sana, bali za faida ukishare, ukisambazia watu, pia wewe ni kana kwamba umefanya dawa na utapata ajira yako mbele ya Mwenyezi Mungu siku hiyo ya Kiyama insha Allah. Na tunakutakia tu kila la kheri. Uzidi kuwa nasi, zidi kusupport, na pia kuna M-Pesa namba hapo, ukipenda tuma kakitu insha Allah, kusupport dawa si mbaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.